Ili tuwe na amani, tuwe na furaha, tuwe na usalama, lazima elimu ya dini iwe katika maisha yetu. Lakini pia ili watu wachume mali kihalali. Tamaa mashekhe ndio sababisha watu wanaua wazazi wao, tamaa tu. Tamaa tu. Leo mtu akiambiwa mpoteze, muue mamako, utakuwa tajiri. Kama vile hivi leo watu wanajitangaza, si filmasoni wanajitangaza kwamba ukitaka hiki fanya hivi, fanya hivi, fanya. Leo hakuna kitu ambacho ni siri, si kama zamani. Na watu ulimi umeshawatoka kwa sababu ya kutaka pesa. Mama we nini? Kwani kupoteza wewe kuna shida gani wakati mimi nimebaki tajiri? Mama anaondoka, mtoto anabakia kwa tajiri. Wengine mpaka wanakwenda kufanya tendo la ndoa na mama zao waliowazaa ili wawe matajiri. Allah anauliza, amman hadha alladhi yarzuqukum in amsaka rizqa, ni nani huyu mwadai anaweza kukupeni riziki kama Allah ataziwia riziki yake? Nani? Walillahi khazainu samawati wal ard, Allah ndio mwenye hazina za mbinguni na ardhini, hakuna wa kufungua hazina hiyo isipokuwa ni Allah tabaraka wa taala. Wale unaua mama. Kuna vijana leo wanatamani baba zao wafe, warithi nyumba, warithi mashamba, warithi viwanja. Hawa ni vijana ambao wameandaliwa na baba mwenyewe. Alipoona elimu ya dini sio ishu, akaona elimu ya dini mtoto wangu atakwenda kuwa mganga, kwa hivyo huku mimi nimweke kinamna namna tu, lakini nguvu zangu zote naelekeza shuleni. Baadaye mtoto anampigia mahesabu auwe baba yake, auwe mama yake, au basi hata kama hakuwa, lakini anatamani. Akisikia baba anaumwa anasema Mwenyezi Mungu muondoe kabisa huyu, kwa nini bado yupo? Watu tunapejika na maisha, na kati baba anamiliki nyumba, anamiliki viwanja, anamiliki shamba. Mwenyezi Mungu naomba muondoe huyu, hivi vitu nichukue mimi. Ili jambo umelitengeneza mwenyewe baba. Ulipoona elimu ya dini haina faida kwa maisha ya mtoto wako, ukaamua kumpeleka sekula, na sekula akafeli, akabakia mwenyewe uelewi afanye nini. Alipofeli karudi mtaani, kaanza majanga. Baba anaanza kukimbia nyumba,